Master ametukumbusha hapa kwamba unajua msimu utakapokwenda kutamatika, sio? Baada ya fainali ya Azam Sports Federation Cup kutakuwa na usiku wa tuzo.
Ndio.
Hichi ambacho anakifanya Saido Ntibazonkiza kwa sasa kunaweza kutengeneza mazingira fulani magumu kwa ile kamati ambayo itakwenda kuamua ni yupi awe mchezaji bora. Achana na ufungaji bora kwa sababu hiyo ni namba inajipambanua tu, sio?
Inajulikana.
Saido yupo kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa msimu, kiungo bora pia. Saido anataka kutuambia nini kuelekea kwenye kinyang'anyiro?
Mimi nafikiri kwa sababu unajua mimi siamini kama inapaswa kwa kamati kuwa na pressure ya aina yoyote kwenye hizi situation, kwa sababu nadhani hata wao wakati wanapata kwanza wale nominees kwenye hizi tuzo waliangalia record zao ambazo wamekwenda nazo kwa msimu mzima, lakini kwa hii michezo ya mwisho mwisho hapa kwa namna fulani tunaweza kukiri kwamba anajiongezea namna ya kutazamwa kwa jicho zuri zaidi. Lakini sidhani kama inakuwa ni pressure kwa kamati, isipokuwa ninachoamini ni hiyo kwamba wakati mwingine unapofanya mazuri hivi karibuni yanakumbukwa zaidi kuliko yule ambaye alifanya mazuri miezi mitatu iliyopita.
Mimi na swali fupi hapo Master.
Yes. Yeah.
Saido ana deserve kuwa mchezaji bora?
Yeah.
Why not?
Yes, of course. Ndio yupo katika kinyang'anyiro, na maana kwamba wale ambao nominees wote mmoja
Why not?
Wana deserve.
kati ya wale ana deserve yule wa kwanza. Lakini kwa kukumbusha kwamba michezo hii ya mwisho, msimu mchezo mmoja wa mwisho sio ndio unaotoa taswira ya kusema kwamba huyu ubora, kwa sababu najua mchezaji bora tayari yupo. Mchezaji bora tayari ashapatikana kutokana na performance ya msimu mzima. Wanaoangalia sio mchezo mmoja, wanaangalia overall.
Oh yeah.
Ndio wanaangalia ile. Kwa hiyo mchezo wa mwisho, mfano ukiangalia England, hizi tuzo zinatoka hata ligi haijaisha bado, si ndio? Zinatolewa. Kwa hiyo hata michezo miwili, michezo mitatu utaona tayari.
Na sio lazima lakini.
Yes, na sio lazima.
Sio lazima kufuata.
Yes, sio lazima kufuata.
Sio lazima kufuata.
Kwa mfano ndio ninachozungumza ni kwamba wanachoangalia hao ni overall. Sio kwa mchezo mmoja wa mwisho au mchezo fulani, hapana. Overall, vigezo wanavyoangalia. Kwa hiyo huku mwisho aidha wewe haujafunga, mwisho huku haujacheza kabisa, mumeumia, lakini kama ulideserve kwa mchezaji bora, hiyo haitozuia wewe kuwa mchezaji bora.
Na sio jambo geni kwa maana Saido kuwa mchezaji bora wa ligi kuliko Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Kwa maana itakapotamatika, yes, itakapotamatika kwamba Saido uhusikaji wake katika magoli ni mkubwa na amekuwa top scorer, why not?
Yes, of course. Au Chama au Mzamiru ambao wote wameingia katika tuzo.
Why not? Why umpe Mayele? Why umpe Mayele wakati kuna
Kuna mtu anaweza kauliza, inawezekana na achievement ambazo
No, alafu wakati mwingine turejee, wakati mwingine kufunga magoli pekee, magoli mengi sio wewe unafanya ndio mchezaji bora wa msimu.
achievement zipi?
Kwa mfano msimu uliopita George Mpole alikuwa mfungaji bora.
okay.
Mchezaji bora alikuwa nani?
Yani Kibangala
Bangala, yani Kibangala.
Litombo. Unaona tuna iko. Kwa hiyo kufunga magoli pekee ama kufunga magoli sio ndio kupelekea wewe. Tunachoangalia overall performance ya msimu mzima.
Okay.
Regardless umefunga goli moja, magoli manne au magoli 32.
ambayo kamati ya tuzo sasa ndio wana hivyo vitu mbalimbali.
Yes. Yeah.
Yeah.
Sisi wa nje huku inawezekana tunayaona magoli, assist.
Tunazungumza kishabiki sana. Yaani sisi kwa nje yes.
No, tunaona pia na uhusikaji wa mchezaji, yani sio tu magoli. Bahati nzuri wao pia kamati ipo pale, lakini mwendelezo wa ligi upo kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Yeah.
Takwimu tunazipata.
Sawa.
Leo hii mimi nadiriki kusema kwamba Saido ni competitor wa Mayele kabisa katika namna zote.
Ni kweli?
Sio kwenye ufungaji wa magoli.
Hata Mzamiru.
Sio kwenye ufungaji tu wa magoli.
Umesikia hata Mzamiru kompetita pia Mzamiru.
Kwenye kuhusika. Huyo Mzamiru anamtaja, yani ukimwangalia kwenye kuhusika, of course kuwa kwenye tuzo jambo moja.
Yupo katika tuzo. Yupo katika tuzo. Yupo nominees na yupo katika finalist, sio?
Tuzo maana yake appreciation kwamba umefanya kitu kizuri.
Okay.
Lakini wakati mwingine numbers zinabeba
Hii ni Sports Xtra, na wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa unaweza kutuambia kwa namna ambavyo hali ilivyo mpaka hivi sasa, yupi unamwona na nafasi kubwa? Nilikuwa napiga story na Farahani Kiamu, anasema mara ya mwisho ni lini kumuona mchezaji bora wa msimu akitoka kwenye timu ambayo haijachukua ubingwa wa msimu?
maoni yake.
Maoni yake tarejea.
Atabakia maoni yake.
Ah, we mdogo wangu, Tanzania nzima kunaga unyama kama huu. 88.5 Clouds FM, Mbeya ndo unyama.
The baddest.
Au ni mama rafiale kabisa mdogo wangu. Ah, we unamiliki mboga zote yani. Vyakula vyote mdogo wangu. We mashamba kama yote Moise. We vibunda vipi? Mwe. Ah, we ndaga vijo dogo. Yaani ni mwendo wa maelekezo mdogo wangu, si mmoja maelekezo. Unyama ni mwingi mdogo wangu.
Let's go.
Na 8.5.
Best station.
Clouds 2023 sababisha. Clouds FM Sports Extra ni zaidi ya Sports Tanzania.
Hii ni zaidi ya Sports Tanzania, tunaangazia taarifa za michezo. Tupo hapa nyumbani na tunakumbushana pia wakati unaendelea kupiga kura za maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaweza kunifollow pale kwenye Instagram yangu @DavidKampista pamoja na Master Tindwa.
Mimi natumia Master Tindwa katika Instagram. Twende pale tutakuja kusoma message zako baadaye.
Lakini pia kwa Edgar Kibwana na Yahya Njenge, hebu gusa sasa hivi utuambie kwa mtazamo wako unaonaje, sio?